Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi UBD, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukuletea taarifa ya majonzi na masikitiko makubwa kuhusiana na kifo cha binti Joyce Siwale mwenye umri wa miaka 17 ambaye amefariki dunia tarehe 5 majira ya saa 5 hivi baada ya kugongwa na nyoka aina ya koboko na wengine wakisema ni nondo, nyoka aina ya nondo, majira ya saa 2 asubuhi akiwa shambani pamoja na wazazi wake wakivuna mazao aina ya mahindi na hivyo kupoteza maisha. Na sasa ninakuletea taarifa ya mwendelezo wa maandalizi ya maziko na hatimaye kumpeleka ama kumsindikiza katika safari yake ya mwisho katika nyumba ya milele. Na ninakuletea taarifa hii, mwendelezo wa taarifa hii utaweza kusikia na kuona kile ambacho kilichokuwa kinajiri na yale ambayo kiongozi wa dini ameyazungumza kuhusiana na tukio hilo. Karibu sana na niendelee kukusii uendelee kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia saluti sana kwa ku like na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili na wengine pia waweze kuipata taarifa hii. Lakini maua yako mengi kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Ninakuletea mfululizo wa yaliyojiri na ninakukaribisha sana, baki nami katika simulizi hii ama historia hii ama story hii yenye kusikitisha, na ndiyo safari yake ya mwisho ya Joyce Siwale, binti wa miaka 17 ambaye nyota yake ama nuru yake imezima ghafla kama vile mshumaa. Karibu mpendwa mtazamaji, ambatana nami katika simulizi hii hadi pale tutakapokwenda kuhitimisha kile kilichojiri, na utasikia nyoka aina hii ya nondo ama koboko namna alivyo na sumu yake ilivyokuwa kali, ana aina ngapi za sumu, lakini na njia gani ya kuweza kumwepuka, ama vile vile ukisha gongwa nini kinachotakiwa kukiweza kukifanya ili kuweza kunusuru maisha. Je, kuna uwezekano wa kupona ukigongwa na nyoka huyu? Basi tutapata mengi, tutafahamu mengi kuhusiana na taarifa hii ya kusikitisha na majonzi makubwa kuhusiana na nyoka ambaye amegharimu maisha ya watu zaidi ya wanne sasa, kufikia Joyce, marehemu Joyce ambaye amegongwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu tuendelee kufuatilia yale yaliyojitokeza. Asante.
Mungu atufunge mkanda, Mungu atupe ujasiri katikati ya kipindi hiki kigumu cha majonzi tunapomsindikiza huyu binti yetu. Basi Mungu atufunge mkanda, tuvumilie, tukubaliane na matokeo, kwa sababu hatuna namna. Limetukuta, limekwisha kutukuta, basi tukabiliane nalo kwa namna hii. Mungu atusaidie sana. Mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao walio faraja yote atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote. Kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Na mpendwa mtazamaji, kwa ujumla ni taarifa ya kusikitisha, ni huzuni, majonzi na simanzi kubwa katika kijiji cha Msangano kilichopo katika wilaya ya Momba katika mkoa wa Songwe kuhusiana na kifo cha binti Joyce Siwale mwenye umri wa miaka 17 aliyegongwa na nyoka na hivyo kuacha sintofahamu kubwa sana kwamba inakuwaje nyoka mmoja akamgonga, lakini nyoka wa pili akaonekana naye anazunguka na wazunguka na kupotea. Lakini katika tukio hilo ilianza kuwepo kwa nyuki, kundi la nyuki katika shamba hilo na hatimaye kuweza kuahirisha kuvuna siku ya kwanza ya tarehe 4 mwezi wa sita mwaka 2024, na hivyo kuamua kwenda kuvuna tena mahindi tarehe 5 mwezi wa sita mwaka 2024, na hatimaye kuwakuta tena nyuki wako pale pale, na baadaye wakaamua wahamie upande mwingine waendelee na kuvuna. Wakakuta na marehemu akakuta kiota cha ndege na baada ya hapo kikatolewa kile kiota cha ndege na kutupwa pembeni, na punde muda huo huo akatokea nyoka na kumgonga katika eneo la goti la na hatimaye kupiga kelele kwa baba, na baba akatokea na kuweza kumkimbiza wakishirikiana pamoja na mama, lakini wanaondoka tu, na huku nyuma yao tena nyoka mwingine akawa ametokea na kutokomea tena katika vichaka vya mabua ya mahindi yaliyokuwa yamefungwa na kusimamishwa. Hii ndio taarifa ambayo inaendelea kujiri katika kupitia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, na usikose mwendelezo. Usikose mwendelezo wa haya ambayo yanajiri katika tukio hili la kusikitisha na kuhuzunisha ambalo limetokea katika kijiji cha Msangano, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Lakini saluti sana kwa kulike na kushare katika mitandao mingine ya kijamii taarifa hii ya kusikitisha, ili na wengine pia waweze kupata taarifa hii. Lakini maua yako mengi sana sana kwa kudondosha komenti, kuacha komenti kufuatia taarifa hii. Kwa kweli sina la ziada. Katika makala itakayofuata ninakuletea yale ambayo yamejiri katika shamba la wafu, katika safari yake ya mwisho ya binti Joyce Siwale katika nyumba yake ya milele. Asante, naitwa Uncle Tom Mpanji. Bye bye.